Kuna baadhi ya vitu ndani ya dhamira zenu mnaziona zinawahusu na mngependa kuzitolea ufumbuzi, ila kwa sababu hamjakaribishwa, hamjajongeeshwa, hamoni sababu ya kujongea kwenye altare ambayo haujaitwa. Swala la maji, huduma ya maji linatugusa 150%. Sasa leo DAWASA imefanya kitu kikubwa sana, kikubwa sana ambacho kinatakiwa kuigwa na taasisi zote za serikali, hasa zile ambazo mamlaka yake yapo kisheria na power zake ziko derived from central government. Mmerahisisha kazi yenu, na mimi ni kuhakikishieni kwa mlichokifanya kazi yenu itakuwa rahisi kuliko mnavyofikiri. Hao wenye viti wako tayari kufanya kazi, ila walikuwa hawana mtu wa kufanya naye kazi. Baada ya semina ya leo, wenye viti hawa sasa mmetengeneza daraja ambalo mlilivunja wenyewe kwa makusudi. Hawa siku zote wapo kwa ajili ya kazi hizo. Taarifa zote tunazipata kutoka kwao. Sasa wewe DAWASA unateseka nini na wakati machinery unayo? Wewe unaanza kuhangaika nani kalipa bili, nani hajalipa bili, na wakati una machinery hapa. Wewe leo unamtafuta broker kwenda kumtafuta mdeni, na wakati mdeni yuko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, yuko na wajumbe wake na mabalozi, wajumbe wa mashina. Ile hela nyingi unayemlipa venda, ile token si walipe posho hao watakusaidia hiyo kazi. Mkutano mmoja tu wa wananchi wote utapata, tena watakusaidia. Hata hizo bili hamuhitaji kuhangaika, mtu anapita anapita. Watu wasome bili, ni shughuli za kitaalamu. Mna mfumo wa sasa wa kidigitali, lakini tengenezeni mfumo wa kukumbusha wananchi wenu kwa kupitia ofisi ya serikali za mtaa. Watabandika kwenye mbao pale, wadaiwa sugu wa DAWASA. Alafu tutaweka tangazo la pili, tunaotarajia kuwakatia maji kesho kutwa. Na tutaweka na tangazo la tatu, wadaiwa sugu waliookoka waliorudishiwa maji majina yao ni haya.
Tuwe na uelewa wa pamoja kusudi hata wakati mwingine tunapoenda kwa wananchi tuweze kujua hili linatakiwa liende hivi na hili liende hivi. Kile atakachokizungumza mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa wananchi na ndicho hicho hicho na DAWASA nacho waweze kukizungumza, kwa sababu wote tupo kuwahudumia wananchi wale wale. Sisi tumepewa kwenye kisehemu hicho cha maji na usafi wa mazingira, lakini nyie mnashughulika na mambo yote ya wananchi kwenye mitaa yenu, ikiwemo huduma ya maji na usafi wa mazingira. Kwa hiyo sisi kama DAWASA tunawaona wenye viti wa mitaa ni wadau, ni muhimu sana kwenda kutatua changamoto tulizonazo za upatikanaji wa maji kwenye maeneo yetu na kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo kikao cha leo ambapo tumekuja hapa ni kujaribu kuweza kujua hali halisi tulionayo, changamoto ni zipi na kwa namna gani kwa pamoja kati ya DAWASA na wenyeviti wa mitaa tunavyoweza kushirikiana kuhakikisha tunatatua hizo changamoto zote ambazo zipo huko.
Kwa majina anaitwa Esther Shija Ndayang'ombe, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Mchikichini, kata ya Kibonde Maji. Semina hii tumeifurahia sana na imetufunza mambo mengi. Kwa kweli DAWASA tunawashukuru kwa sababu wametoa semina ya siku mbili.
Kwanza jana ilikuwa ni ziara ya kutembea kuangalia miundombinu yao. Tumeiona maji yanatengenezwa wapi, yanachujwa wapi mpaka yanafikia kwa wananchi. Tatizo hili kwa sasa tunaliona ni jepesi kwa wenyeviti, kwa hiyo tunaenda kuitisha vikao, tuzungumze na wananchi, tuwaelezee kuhusu maji ya DAWASA yanapatikana, na DAWASA watatusaidia ili watu ambao hawajavuta maji basi wavute.
Kwa jina naitwa Alhaji Kesi Abduraji, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbagala Kimbangulile, kata ya Kibonde Maji. Kwa kweli tunashukuru sana kwa DAWASA kwa kutupa semina hii, na sisi mategemeo yetu tutapotoka hapa kwenye semina, basi tuweze sasa kuangalia jinsi gani ya kuweza kuwasaidia wananchi hasa wilaya yetu ya Temeke na mitaa yetu kuweza kupata maji safi na salama. Kwa kweli tunawashukuru DAWASA, tunaomba isiwe hii ya mwisho, basi iwe kwanza ndio imeanza, na waendelee kutupa semina hizi, na sisi tunaahidi kwamba tutashirikiana pamoja ili mradi kama anavyosema mama kwamba aweze kumtua mama ndoo kichwani. Semina hii imetuongezea mambo mengi, kwa sababu kama sisi wananchi kuna mambo mengine tulikuwa hatujui, kwa sababu DAWASA walikuwa hawatushirikishi, lakini kwenye hili tunashukuru DAWASA kwa kutushirikisha. Kwa hiyo wametueleza mengi, na sisi tunaahidi kwamba DAWASA tutakuwa bega kwa bega kwenye kuwasaidia ili mradi tuweze wananchi wetu waweze kupata maji